Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ni viongozi wa aina gani tunaohitaji? Sifa zifuatazo ndio viongozi wanaopaswa kuwepo. Ni wasihi wananchi tuangalie viongozi ambao ni waadilifu, viongozi watekelezaji kama Mheshimiwa Rais alivyo, wachapakazi, wanaopinga rushwa, wenye msimamo na uthubutu. Tunahitaji viongozi kama wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, ukizungumzia viongozi, mwandishi mmoja wa Marekani anaitwa Maxwell John, katika hoja yake ya Quality of Leaders alizungumzia habari ya uthubutu. Uthubutu ni sawasawa na kinyume na kuwa na woga katika maamuzi. Mheshimiwa Rais amethubutu, na ndio maana ana miradi mingi ambayo ametekeleza bila uoga, ambao viongozi wengine labda walikuwa na hofu, lakini Mheshimiwa Rais amethubutu. Kwa mfano, amejenga ujenzi wa SGR kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam takriban kilomita 722, na katika kilomita hizo takriban trilioni 7.2 zimetumika, na mradi huu Disemba 2019 tunatarajia utakuwa umekwisha. Vile vile kuna bwawa la umeme kulisha umeme Rufiji. Sasa hivi uwezo wetu ni takriban megawati 1800, lakini uzalishaji wa mradi huu utazalisha 2115 na takriban trilioni 6.5 zitatumika. Huu ni uthubutu wa hali ya juu sana, na ndio maana nasema Mheshimiwa Rais kuna watu hawajamuelewa, lakini watamuelewa. Lakini pia tukienda, kuna viwanja vya ndege vimekarabatiwa, takriban viwanja 15 vya ndege nchi nzima vimekarabatiwa na trilioni 1.9 zimetumika. Ni hela nyingi sana ambazo ni kodi za wananchi. Vile vile ujenzi wa rada 4, Mheshimiwa Rais juzi amezungumzia rada 4 ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo lakini rada zile zinatuweka tuwe salama katika viwanja vyetu vya ndege. Rada hizo zinakwenda mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mwanza, Mbeya na Dar es Salaam. Na hizi ni sababu za kiusalama, lakini unaona kama ni uwekezaji wa hali ya juu sana umefanyika. Elimu, pesa nyingi sana imetoka kwa ajili ya kwenda kuendeleza elimu. Sasa hivi tuna takriban bodi ya mikopo tu ya elimu ya juu trilioni 1.9, 1.62 zimetumika, na kwenye bajeti ya mwaka huu 19/20 bilioni 450 Mheshimiwa Rais amezitenga kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Zahanati 352 zimejengwa nchi nzima, hospitali za wilaya 67 nchi nzima zimejengwa, hospitali kubwa 30 nchi nzima zimejengwa, lakini hospitali za zamani zimekarabatiwa 21, jumla ya bilioni 321 zimetumika kujenga hizi hospitali zote, lakini pia imetenga bilioni 64 za vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya. Kuna barabara vijijini na mijini, barabara za manispaa, za wilaya, trilioni 1.35 zimetumika kwa nchi nzima kutengeneza barabara hizi. Lakini pia niseme ukweli, uwanja wetu wa Dar es Salaam, ujenzi wa Terminal 3 nao sasa hivi umekuwa, sasa ukisema International Airport inaonekana, kwa sababu kwa sisi ambao kidogo tumekwenda kwenye viwanja vya nje ni tofauti. Sasa angalia uwanja ulivyo sasa, kila mtu anafurahia, kila mtu anatamani kwenda kupanda ndege. Ndege zimenunuliwa, ndege 6 zimenunuliwa na serikali, na tunategemea Januari tunapokea ndege nyingine mpya 2. Takriban sasa hivi ATCL au Air Tanzania itakuwa na ndege 11. Nani asiyeona mafanikio haya ya Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, nitoe pongezi kwa Mama Samia Suluhu makamu wa Rais, nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mtendaji mkuu ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika, na ninasema sisi tutamsaidia kuwaeleza wananchi na hatimaye viongozi thabiti na wenye sifa watachaguliwa katika uchaguzi ujao. Hongera sana.